Yes, karibu sana bana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Tunafahamu kwamba Young Africans imepoteza mchezo dhidi ya Azam FC pamoja na Tabora United, na jana tumesikia tetesi kwamba kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ataagwa, ndio itakuwa mwisho wa ndoa yake kuitumikia Young Africans. Kwa hiyo Young Africans tayari wameshaachana na kocha wake Miguel Gamondi, na Miguel Gamondi yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikizungumzia akaunti yake ya Instagram kwenye biograph ametoa kabisa pale au amna utambulisho ambao unathibitisha kwamba Miguel Gamondi yeye ni kocha wa Young Africans. Ukiingia kwenye bio yake unakuta imeandikwa Argentino Interdol de Football, yani maana yake ni International de Football. Hicho ni Kiargentino hicho. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni ameandika kocha wa Young Africans, lakini kwa sasa hiyo bio haipo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo Young Africans ipo katika mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumsajili kocha Madoui kutoka katika klabu ya CS Constantine, ambao Madoui yeye ni raia wa Algeria, anatajwa kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi. Madoui kwenye ligi mpaka sasa ya Algeria anashikilia nafasi ya kwanza, mechi 8 alama 15. Sio mbaya, tofauti na performance yake akiwa kama kocha wa CS Constantine, ambayo hii timu pia itacheza na Simba katika klabu ya shirikisho, pia ni moja kati ya timu kubwa sana. Kwa hiyo huyu kocha anaitwa Khaldin Madhui anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans baada ya Yanga kushikwa na mashaka juu ya mwenendo wa timu yake ambayo inaongozwa na kocha Miguel Gamondi. Hivyo basi Yanga wapo katika mazungumzo na Madoui ambaye anatajwa kuchukua na kutajwa kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi kutua pale katika klabu ya Young Africans. Madoui, welcome to Young Africans.